Ya uzima kwa habari ya mwili yatokee. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo uzima ni kitu cha thamani kwa mwanadamu na kinampa uhuru kufanya anachokitaka, na ndio cha kwanza anachokitaka. Sasa Mungu anataka atuelekeze kwamba hatuishii kufurahia uzima wa mwili, tunatakiwa tupate uzima wa roho ili tuyaone mema kutoka kwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa je, unapendezwa na uzima wa roho au unauchukia, unataka? Na mtu yeyote asipokuwa na uzima wa roho hawezi akayaona mema ya Mungu kwake au wema wa Mungu. Kwa hiyo lazima moyoni uazimie na ukubali kutaka uzima wa roho ufunuliwe kwako. Na mtu yeye anayekusudia moyoni kutaka kupokea uzima wa roho lazima kubali kumsikiliza Mungu mwenye hiyo roho. Kama hutamsikiliza Mungu, utasikiliza maneno ya wanadamu, ndio utayaendea, utatekeleza, hautaonekana uzima wa roho kwako. Mungu atusaidie. Hapa tulipo kila mmoja ana mambo anayatekeleza na kuyafanya, ameyatunza moyoni na anaendea. Kama utakuwa umetunza na unaendea mambo ambayo hujaelekezwa na Mungu, ndani yako hautaonekana uzima wa roho wala mema unaotoka kwa Mungu utayaona. Mungu atusaidie kuelewa kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna ambaye anaishi tu eti hajashika chochote, hakuna alichotunza moyoni, sio kweli. Ana mambo ameweka moyoni, ameyatunza, anaendea, anayashika na anayapenda, ndio anaendesha hii roho. Sasa roho hii ikiendeshwa na maelekezo kinyume na maelekezo ya mwenye roho, hii roho itakuwa haina uzima na itaonekana hii roho haipendi uzima. Mungu atusaidie. Nini Mungu anachotaka? Lazima uelewe kwamba ikiwa mimi napendezwa na uzima na nataka niyaone mema ya Mungu juu ya maisha yangu, nikubali kumsikiliza Mungu, kutembea na maagizo ya Mungu, tembea na sheria ya Mungu, kushika amri za Mungu, kuishi na kuenenda sawa sawa na neno la nani? Huyu mtu ndiye anaonekana anapendezwa na uzima na anataka yaone mema kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Eti wewe unavyoishi kweli unaishi sawa sawa na neno la Mungu? Hayo uliyotunza moyoni ndio maagizo ya Mungu? Yale unayoyapenda ndio maagizo ya Mungu? Sasa ndio naanza kuonekana katika roho ni kama hupendezwi na uzima. Manake hutaki uzima wa roho yako kufunuliwe ndani yako. Nakuta mtu ametunza uovu moyoni na maagano ya kipepo, na anaelewa ndani ya moyo wake ana maelekezo ya kipepo, pepo za utambuzi, mafunuo ya kuzimu. Ndani ya moyo wake ana pepo za uzinzi, tamaa ya dhambi imekaa na inamtuma kufanya, na anakubali. Huyu mtu manake hapendezwi na uzima, anatembea na mauti. Ndugu zangu, yani pale ambapo unakuwepo kanisani unasikia neno, alafu unachokiishi kitu kingine, manake uliyekataa neno ni wewe. Unajua kwamba mtu unapokubaliana na neno manake ndio umekubali uzima uingie ndani yako. Na yule ambaye alikuwa ndiye anakuendesha, huwa unapoamua kwamba nataka sasa nitoke, unajipanga vita. Sasa itakiwa uogope vita. Unaanza kushindana na unakataa. Kama mimi siwezi kwenye kuzini. Toka pepo ya uzinzi. Sitaki. Uzinzi mnasikia? Pepo nyinyi mnasikia? Ndio maamuzi hayo sasa. Sitaki kuwa na watu. Uongo, uongo, pepo ya uongo na masikio. Unalitangazia mwenyewe kwa sababu umesikia kutoka kwa Baba wa Roho kwamba ukitembea na roho ya uongo, roho ya uzinzi, roho ya uchawi, tamaa ya dhambi ndani, umefarakana na uzima na hutamuona Mungu juu ya maisha yako. Utaishi kama wapagani kwenye ndoa yako, kwenye ujana wako, kwenye ubinti wako, kwenye umama wako. Kama umekataa kumsikiliza Mungu na kutii anayokuambia, utakuwa sawa na mwananzengo. Mungu hana upendeleo. Kwa matokeo ya kujitofautisha Kati ya mtu ambaye hajaamini Mungu na aliyeamini Mungu, maana nimekubali kumsikiliza Mungu kwenye maisha yangu, nitende Mungu aliyoniagiza ili Mungu anitendee nini? Mema. Swala ndugu yangu, sio kwamba umepata muokozi eti unadhani ulipoendeshewa sala ya toba ndiye atakuokoa na shida zako ulizonazo, wakati unayofanya sio yake. Hana upendeleo Mungu. Ni kweli tumepata mwokozi, kama utekelezi yale aliyokuelekeza huyu mwokozi, utayaona mema, hata uzima wa roho yako utakuwepo. Mtu atakuwepo kanisani muongo, yupo kanisani msengenyaji, yupo kanisani ana hawala na ana message ya hawala kwenye simu. Sio umepitiliza wewe. Hayo uyashiki mafundisho ya Mungu hapo. Yaani Mungu anakuzuia ndio umeshika. Anaenda kujenga mashiko, anatwanga dawa na kazani huko. Ana mazindiko. Anawaza mabaya siku zote na maagano mauti. Hapo yumo kanisani. Eti Mungu atakutendea mema. Utafunuliwa uzima ndani mwako. Maana unauzuia na kukataa uzima mwenyewe. Upendezwe na nini? Uzima ndio maana umeshika mauti. Mungu atusaidie kuelewa. Kanisa tumeitwa kwa pendo la Kristo. Lazima moyoni kusudie kupendezwa na uzima wa roho. Ndugu zangu, kama huna uzima wa roho, ukiwa na uzima wa mwili, hata lichawi inaweza kuotea tu saa hizi kutumie tunguli. Zitaingia. Sina uzima wa roho. Una Mungu. Nani atazuia usiroge? Kwa unaweza kutendewa jeuri vyovyote. Ni ufalme wa giza. Una usalama. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe uko pamoja. Mchawi anaroga muongo, anaroga msengenyaji, anaroga mwenye hasira, mtesi, mvuta sigara, mvuta bangi, wote hao unawaroga, maana uko chini ya ufalme wako. Sasa ili tupone mimi na wewe, tusiwe kwenye maisha hatarishi hivi, lazima nikubali kumsikiliza Bwana wa roho yangu, kutembea na kuenenda sawasawa na neno la nani? Haleluya. Anasema Zaburi 34:11, njooni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Njooni enyi wana mnisikilize. Kwa mtu ambaye ameamua kuokoka, tunafanywa wana baada ya kulipokea neno. Lazima ukubali kumsikiliza nani? Mungu. Sio kusikia maneno ya wanadamu. Niko hapa naendesha maneno ya wanazee, ya ndugu, ya ukoo, ya mama, ya majirani. Hivyo utamwona Mungu kweli hapo? Basi kumwona hata kumcha Mungu utakuwa hujui. Kanisa tumeitwa tujue kumcha Mungu. Tujue kuchukia uovu ndani ya mioyo yetu. Yaani ile neema kwamba ingie ndani ya mtu aanze kuchukia uovu yeye mwenyewe. Inaingia mtu anayemsikiliza Bwana. Kusikiliza Bwana maana kusikiliza neno la Mungu. Alafu litendee nini? Basi. Ile roho ya kumcha Mungu inaingia. Unaanza kuchukia mambo uliyokuwa unayapenda yaliyo kinyume na neno. Unaanza kuchukia tamaa za uzinzi. Unachukia madawa ya kienyeji, umehamishwa kwenye roho za uganga. Unachukia hasira ndani mwako, hutaki. Na ikija kuomba unaanza kuikataa hasira. Toka pepo la hasira. Wengine hapa tunakemea na kudoa macho na angalia machuma juu. Yaani shanga shanga kama mshamba fulani umetoka Mwanjogo sijui ipi sasa. Ya kama haelewi tunachokifanya. Tatizo humu ndani hujakubali kusikiliza Mungu. Ndugu yangu, ukikubali kusikiliza Mungu, tunaposhughulikia hapa nguvu unaelewa na wewe unaoshindana nayo ndani yako. Tena unaanza kuitolea mpango Mungu unang'oka. Toka ng'oka chafu mzangu. Nimekuja kusikia na niwezi kunihamisha. Unaongea na kitu ambacho kiko halisi katika roho. Hivyo sasa wewe unatumwa kuzini hivi, ile nguvu iko hai na inaona. Ndio maana nakwambia kazini. Kaloge, katukane, piga mafundo, nuna. Alafu kisha nuna inaanza kuongea ile pepo ya hasira sasa. Sisi ni naye. Kwani nakubabaisha nini? Iko hai na ina kinywa. Inaongea ili wewe upate haya inayokuambia iliyo. Sasa mtu aliyekubali kupendezwa na uzima anaanza kukataa yale maelekezo, maana yamebeba mauti. Toka ndani yangu. Toka, niachie kwa jina la Yesu. Sitaki kusikiliza na msikiliza Bwana wa roho. Na wewe nani unaniendesha? Marufuku shetani kuniendesha mimi. Pepo la hasira, sauti zako, kata kwa upanga. Oka. Niendeshe neno la Mungu, nimeambiwa nisamehe, nishinde ubaya kwa wema. Ni mtu ana maamuzi. Ana maamuzi moyoni. Ndio itaingia roho ya kumcha Mungu kwa sababu umekubali kusikiliza kile ulichoelekezwa na huyo Bwana. Haleluya kanisa. Ndio utaanza kuona ni uzima wa roho, utaanza kuiona mema Mungu Jambo ambalo ulikuwa uelewi na mambo ya rohoni moyoni, Mungu ataanza kukufunulia. Ukianza kwenda mbele za Mungu unaongea naye. Watu wamekuwepo kanisani miaka, mtu hajawahi kusikia hata sauti ya Mungu. Shida ndugu yangu, hujakubali kumsikiliza Bwana. Una vitu vingine ambavyo unavisikiliza na vitekeleza. Una miungu mingine ndiyo inakuzuia usionekane uzima, wala usiwe na roho ya kumcha Mungu. Mtu anakuja kanisani kama kwenye dini. Mungu atusaidie. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Ni nani huyo mtu? Mungu anatafuta mtu huyo, anataka mpate mtu huyo anayependezwa na uzima wa roho. Uzima wa roho ndio kila kitu. Hata mwili shetani hata kutesa kama ukiwa mzima wa roho, maana kuna uhusiano na mwenye roho tayari unaotamka jambo na kwani Mungu ndani yako lazima upewe haki. Hata mambo yako ya mwili usionewe na nani? Shetani. So watu wengi hapa wanabidii kutafuta uzima wa mwili. Mwili haupe haki, auvisha ufanyeje ule vizuri, tena na kunungunika, anaupa haki mwili, haipi haki roho. Utaonekana wewe unapendezwa kweli na uzima wa roho hiyo. Ona mwili unavyohudumia. Sasa hivi hujafika hapo umeshanywesha chai. Unatoka hapa mchana lazima ugali na mboga ipo tayari. Unakuja huku kule tayari. Waangalie na maandalizi ya roho yakoje sasa. Tena iliudhalilisha mchana, tena itataka usiku tena. Ili mradi uzima uendelee. Na mambo mengine na madai mengi mwili unataka ili mambo yako uende vizuri. Je, mambo ya roho unatekeleza ili upate uzima wa roho pia? Yaani vitu vya nyongeza ndugu zangu ndio tumeweka vya kwanza sisi. Mambo ya mwili ni vya nyongeza, Mungu anajua atatuzidishia. Pendezwa na uzima wa roho. Uwe mtu wa rohoni. Uwe hai rohoni. Mtu akikubali hivi, yani kwa Mungu ataenda tu. Kutafuta Mungu wala hambi. Wewe sio asubuhi matangazo ya maombi. Ile neema ya Mungu lazima ataiende. Maana anajua mwili unahitaji na roho inahitaji. Eti wewe ukoje kanisa? Hata wewe unajijua. Baada hii mpaka Jumapili kama ulivyokuwa kwenye dini yako hii. Ndio unakuja kulisha roho. Alafu mwili na tatu na bado makaranga njiani hujanunua na miwa na mihogo. Yaani unashughulikia mwili ili endelee kuwa na uzima, sio unenepo weje, lakini roho umeshasahau kuitendea nini? Haki, kuipeleka kwa mwenye roho itekeleze mambo anayeelekezwa mwenye roho. Mwenye roho anakuelekeza nini, roho yake imeshika, na kama haijashika, kwani una amani baada ya kuyatafuta? Kama unatafuta vya mwili, kwa unatafuta vya rohoni, ili roho iwe na uzima na yenyewe. Kwa sababu ukitafuta vya mwili afu una Mungu, yaani machawi yatakuonea tu. Sanga unga yatachukua. Yaani utaonewa mno. Hii kipindi sijaokoka nilikuwa na watoto tuwili, kamoja nanyonyesha. Nilikuwa natumia ndoo za mafuta kuliko sasa hivi ambavyo na familia. Masembe haya nilikuwa nanunua mifuko mingi. Yaani ulivyo hivi. Yaani unateswa viwango vikubwa. Kwa sababu hujawa hai kwa Mungu. Bila kujielewa. Siku moja nikaa nikapiga tathmini nikasema, isi Bwana alikonitoa anastahili heshima tu. Lakini wewe baada ya kuona na wewe yaone hayo mema, unakataa kwa sababu hutaki kusikiliza unachoelekezwa na Mungu ili uyaone mema. Usione haki zako. Mtu anakuwa kwenye sura kama kwenye dini tu. Yaani yumo yupo tu. Dhambi anaitaka na Mungu kidogo. Ngoja na Mungu anasema kama mzuri. Na dhambi tena anasema ubaki huku sawa dhambi. Sasa wewe ueleweki sasa. Una maamuzi gani? Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Kwa hiyo mtu ni nani yule anayependezwa na uzima? Mungu ndiye anamtafuta. Anayetaka yaone mema kwa Mungu ni yupi? Ni yule atakayekubali kumsikiliza Bwana Mungu wake, kutenda na kuenenda sawasawa na sheria na maagizo yake. Itaingia roho ya kumcha Mungu ndani yake, ataanza kuchukia uovu. Huyu mtu atayaona mema. Hata ukikaa kumshuhudia mtu, unamshuhudia mema ambayo ameyatenda kwako. Eti wewe unayo kumwambia mtu mema ulioona Mungu ametenda kwako? Vurugu vurugu tu kama bata, utakuwa na ushuhuda kweli kanisa? Kwa hiyo kumbe hata kama tunapenda mema na siku nyingi tuone mema, kama hatutatekeleza Mungu anatuagiza, tutaona mema. Hayataonekana. Shetani atakufanya anavyotaka.
Lazima utalima mpunga, utakuwa na hela, hela zinachukuliwa. Kila namna ya maonezi yatakuwepo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu huyu mtu hajakubali kumsikiliza baba wa hiyo roho. Anaendeshwa na miungu, anaendeshwa na dunia. Eti dunia inaweza kukufunulia mema wewe? Ina ulinzi dunia wa roho yako, itakupa uzima wa milele. Lakini angalia ulivyoishika dunia. Nikisema umeshika dunia, maana yake maneno unayoambiwa na wanadamu walioko duniani ndio dunia hii, ndio nini, sio anga hili. Maelekezo unayopewa na wanadamu hawajaokoka wala hawakutupa yale, hiyo ndio dunia tembea nayo. Hiyo je, dunia itafunua mema kwako? Itafunua uzima wa roho yako? Inao uzima hapa, kila mmoja ana mambo anaelekezwa ndio anayafuata. Sasa shangaa, umeitwa na Mungu, unayofuata sio Mungu. Akikuelekeza Mungu unakataa kuyafuata. Akikuelekeza dunia na mambo mbalimbali unayashika na unayatekeleza. Je, hayo unayashika na kuyatekeleza yatafunua uzima wa roho yako? Yatakufanya uyaone mema ya Mungu? Ndio maana utaishi kwa kuonewa na shetani na mwisho wake chini. Unaona ilivyo vibaya ndugu zangu? Bali Mungu atusaidie. Geuza mitazamo ulio nayo, ukubali kumsikiliza mwenye hiyo roho, kutii. Mtu atakuwepo kanisani ni kama mpagani kabisa. Yeye anafanya vitu vya ajabu. Mpaka wapagani sasa, sasa wameokoka nini na hawa na wenyewe? Hamna. Nimekuta na kuna viroba hapo. Tatuambia nini? Yaani kweli wewe Mungu amekuita wewe unahubiri mabaya kwamba hakuna wokovu, ndio kusudi la Mungu. Baada ya kwamba mwenyewe ushindana ili Mungu itamkie kwamba Bwana umeniita niache uovu. Huu uovu ndani yangu lazima uondoke. Kiu ya viroba, kiu ya pombe na kung'oa. Wanatamka dhambi hata kwenye maombi. Si wanaomba mara nyingi. Hivi wanaomba manini? Yaani mtu akiomba kama dhambi asijui. Eti hujui dhambi zinazokusumbua. Kuna maombi ya ajabu. Baba wewe ni mwema, unihurumie, nakataa uovu. Nakataa uovu gani? Mtu anayemsikiliza Mungu anashindana na dhambi. Anaing'oa dhambi ndani yake. Ama umesema kila pando isiyopandwa lazima ling'olewe. Analitamka hilo pando. Wewe kanisa unaombeje? Huku ni kutomsikiliza Bwana Mungu wa hiyo roho. Yeye anatuelekeza hata jinsi ya kuomba. Dhambi hatuionei aibu. Kanisa unaionea aibu dhambi utamuona Mungu. Ukitaka umuone Mungu, uyaone mema kutoka kwake, uone uzima. Dhambi naitolea macho. Pepo za utambuzi mnausikia, humu hamkai. Niliwatumikia kipindi kile, nilijua nyie ni miungu, nilijua mnaweza mkaniokoa, kumbe hamna wokovu wa roho yangu. Mnang'oka popote mlipokaa na maagano mnayasema. Watu maagano ya ajabu, ukiangalia hivi sura kama ina mbinguni, maagano ametulia nayo. Baba wema, natoka hapa nasengenya, toka hapa mwongo, toka hapa amenuna. Amefundishwa kanisani miaka, bado dhambi anazo, ana mizizi ya dhambi humu ameificha. Baada ya kutolea macho ya agano, kwamba agano nililofanya listaki na alivunja kwa damu ya Yesu, tena hatuonagi aibu. Huyu mtu ndiye amemsikiliza Bwana hiyo roho kwamba hiki nilichoshika ameshakataa mwenye roho, siwezi kumwona yeye, siwezi kuona uzima. Amesikiliza. Kanisa, wewe ukoje? Yako mambo mengi kwenye maisha yako yanaweza kutamanisha ambayo kinyume na Mungu, nadhani unaenda kwenye usalama, kumbe unakoenda ni kwenye mauti. Tengenezeni tu wana Mungu. Bwana tusaidie. Amesema ni wana, nisikilizeni, tukubali kusikiliza maelekezo ya Mungu ili tupone, tuwe na uzima wa milele. Kwa sababu mtu akisema umeokoka alafu unaishi na mauti haina maana, wala haina maana yoyote. 13, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuate. Mtu anayetaka, anayeonekana mbele za Mungu anapendezwa na uzima, anataka yaone mema, auzuie ulimi. Ulimi usinene mabaya, aache mabaya akatende. Huyu mtu Mungu anaona ana makusudi, ana mpango wa kupendezwa na uzima wa roho. Eti kanisa tuwepo kanisani, Mungu akituangalia mtu apendezwe na uzima. Sababu huwezi kusema unapenda uzima wakati unachoishi nacho ni cha mauti. Na anaelekeza mwenye uzima ili upate uzima unaopenda, acha mabaya.
Mema. Alafu wewe mdomoni unataka useme eti unapenda uzima wakati tena unatenda mabaya. Sio kweli. Kwa hiyo Mungu ili aone kwamba moyoni umekusudia kupendezwa na uzima, roho yako iwe hai kwa mwenye roho, lazima uanze mwenyewe kuchukia uovu na kukataa. Sitendi mabaya tena, sirogi tena, sisemi uongo tena, tamaa za uzinzi. Huyu hawala anatafuna na laini. Watu hawatafuni laini za mahawala, wana mapesa nyingi. Yaani wanawasiliana hawala humo kanisani. Yaani anaingia kanisani anatoka, anaendelea na mambo yale mabaya yaliyozuiliwa. Hivi wewe kweli unapenda uzima wewe? Unapenda mauti. Kwa sababu kitu unachokipenda utakitenda. Unachokichukia huwezi ukakitenda. Watu wengi wako kanisani wameshachukia uzima wa roho zao. Na hata kiambiwa achilia, huyu ni ndugu yako, samehe. Samehe. Msamehe. Sasa wewe unapenda uzima au mauti? Majibu nayo eti Mungu wa mbinguni atusaidie. Anaagiza Baba wa Roho ukubali kuacha mabaya ukatende mema. Anasema itafute amani na uifuate. Amani ya roho ya mwanadamu iko kwenye neno la Mungu. Mtu anayetafuta amani anatafuta neno likae moyoni. Neno ndio limebeba amani. Yaani atatafuta siku zote, anataka neno liingie moyoni mwake. Huyu mtu ndiye atakuwa anatafuta amani na ataifuata. Huwezi ukafuata amani ambayo hauna moyoni. Una neno moyoni, huwezi kulifuata neno wala kuliishi. Kile ulichoweka moyoni ndicho utakachokifuata. Ndio maana shetani anaweza kuwa upo hapa, moyoni ameweka uovu. Lazima ule uovu utaufuata. Si umo moyoni? Na moyo ni hazina. Yaani moyo sipoamua hapa kama saa hizi nataka niende Misungwi, siendi. Mpaka moyo ukiamua, hata kama ni jioni, hata kama jua kali, utaenda tu, moyo umefanyaje? Ndio maana ili tuifuate amani ambayo imo ndani ya hili neno, lazima moyoni mwako liwe neno. Kila mmoja anaelewa unaitafuta nini moyoni. Eti wewe unaitafuta, unatafutaga nini? Hata unaposema naenda kumtafuta Mungu, unaitafuta amani? Hakuna amani kwa wabaya. Kwa hiyo kanisa tunahitaji tuiendee neema. Bwana atusaidie. Anasema macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake ukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Kwa hiyo macho ya Mungu huwa anawaelekea wenye haki. Hii haki itakujaje? Mtu anapofanya maamuzi moyoni kuacha uovu, kukataa mabaya, anataka aelekee kuendea uzima, alafu ayaone mema, Mungu anaanza kumhesabia nini? Haki. Hawezi Mungu akamhesabia haki mtu wakati ndani amebeba uovu na hataki kuacha. Hata ufunge, hata uombe, hata uzuie ibada siku zote, kama maamuzi ndani ya moyo wako sio kuacha uovu, utahesabiwa haki na Mungu. Ndio maana mtu anaweza kuwa anahudhuria kanisani ana miaka bado mdogo, hana maamuzi kuacha ule uchawi. Hajakubali, huwezi kuhesabiwa haki kwa sababu unakuja ibadani. Mpaka aone ile nia moyoni, huyu mtu anakubali saa hizi kuacha uovu, anageuka. Ndio maana anasema macho yake waelekea wenye haki, na ghadhabu ya Mungu, uso wa Mungu unakuwa juu ya watenda mabaya. Ndugu zangu, vigezo sio kwamba unafunga, vigezo sio kwamba naitwa mchungaji, vigezo sio kuhubiri. Mhubiri mwenzangu, mwinjilisti, sio kuhubiri. Vya Mungu kutuhesabia haki mpaka aone nimekusudia moyoni kutoambatana na uovu. Ndani yangu nina shauku na kiu kuelekea uzima, nione mema. Leo unasikia wenzao tunakushuhudia tu kama hadithi kweli huko kanisani, wakati Yesu yupo. Mtu naishi na ovu, unafundishwa neno unachokiishi ni nini? Wewe wakumbuka sema, ukiguswa kidogo kama nichelewa, unafurumuka tu na mapepo ya hasira na yamo. Kwa nini usiyashughulikie? Mbona mambo ya mwili unashughulika ili mwili wako uende vizuri? Eti pate sabuni uoge, upake na nini, unanyosha na kanguo na nini? Si umetafuta? Kwa nini usitafute tena na ya roho? Ili ule uzima uonekane, mauti isikae.
Fanyika alafu utafunuliwa uzima? Hamna. Tunatafuta kwamba Bwana nisaidie, umesema na mimi niache uovu nikatende mema. Yesu, nataka niache uovu. Uko kwenye maombi sasa, unatafuta kile Mungu alichokuambia kionekane kwako, kidhihirike. Haleluya, Bwana asifiwe kanisa. Je, wewe unaye maamuzi? Na huyu mtu akifanya maamuzi, hata kama ataenda kazini, anakitafuta mle ndani, anakuwa anajua maombi, Bwana nisaidie, uovu sio mkanda mwangu. Ana maamuzi, nisaidie Bwana, uovu uondoke, nisikae na hii nguvu. Anakiwa na shauku, anaelekea uzima, anaikataa mauti ndani yake, ana maamuzi. Watu wengi wako kanisani hawana maamuzi ya kutoka kwenye dhambi, ndio maana dhambi zinakaa. Una maamuzi na Mungu akiangalia nia yako haieleweki, uwe wa baridi uwe moto, uko vuguvugu, huku upo huku upo. Sasa Mungu achanganyikani hivyo, lazima yaone maamuzi kwako. Hatunapoenda kuomba hivi, maamuzi lazima yaonekane. Unaelekea uzima, unatoka kwenye mauti na unaisema kwamba sitaki mauti, nataka niuelekee uzima. Ndani yangu kwenye kinywa hiki sitaki hila, niombe kweli, niseme kweli. Unakataa hila mwenyewe. Mungu anapoangalia ile nia lazima adhihirike kwa mtu yule kumpa haki yake. Lakini ukisema tunaenda kwa Mungu bado unatenda mabaya. Mwingine anakuja kanisani, hata kanisani analoga, si mambo ya ajabu hayo kweli? Machoni pa Mungu mtu apiga mafundo hivi. Yaani hapa mchawi utaishi. Yaani ni ajabu. Yaani wamekuita kutibu kutoka kwenye ugonjwa wa rohoni uwe na uzima, alafu wewe unakwenda kwa tabibu. Kwa tabibu mwenyewe huyo unakuja machoni pake eti unaloga, unakodoa macho hivi unapiga mazao. Hizo mambo ya ajabu. Wanadamu wanayo tena. Hapa mchawi anaishi. Chawe kabisa. Hivyo wameenda mitindo foleni zimetofautiana pale, wengine kwa shako, wengine wameenda kuchukua vidonge vya kuongeza siku, wengine wana kikohozi, wengine malaria. Wote wanaingia kwa daktari mmoja. Alafu huyu mmoja anaanza mwenzia mwingine anamuongezea magonjwa tena. Daktari atakuacha wewe. Yaani kuna mambo ya ajabu. Tengeneza njia zako. Tumekuja kupona, kutibiwa, bali kuliendea kusudi ambalo tumeitiwa. Kusudi na mpango wa Mungu, kubali upendezwe na uzima, uelekee uzima. Alafu daktari atakuwa anacheka eti anatibu watu, yeye anaongezea. Alikuwa na malaria mtu anaanza kumpa kwashakoo, anaongezea ugonjwa mwingine, aanze kuharisha. Aliyekuja naye kama amekuja kwa daktari kwenye foleni, ameanza kuongezea wenzake magonjwa, eti daktari atakuchekea wewe. Mungu atusaidie. Kanisa, pendezwa na uzima wa roho. Mungu akusaidie ili uone mema ya Mungu. Bwana anachoangalia ni nia na kusudi la moyoni. Hapa anasema ghadhabu na uso wa Mungu uko juu ya watenda mabaya. Maana mtu akiwa amekuja anataka umu atende mabaya, maana yuko chini ya ghadhabu ya Mungu. Anasema uso wa Mungu na ghadhabu ya Mungu iko juu ya watenda mabaya. Eti tuwepo kanisani alafu tuwe chini ya ghadhabu na nani ya Mungu kweli? Tupone tu kanisa. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mtenda hila hapa, mtenda mabaya tusiwepo, tukubali kuacha ubaya tukatende mema. Ndio tiba, ndio kusudi. Lazima hayo maamuzi yaonekane ndani ya moyo wako ili Mungu asimame kutuhesabia nini? Haki. Mtu nyumbani ana matunguli amechimbia, amezindika manini, amekuja ameinama hivi na matunguli yake. Yeye anadhani amechimbia nyumbani, kumbe amekuja nayo. Unadhani hapa amekuja kusikia neno? Amebebelea matunguli tu. Ndugu yangu, tunafunua dhambi, tunaimarisha ndani ya mioyo kwamba tuone uzima wa roho. Mtu dhambi inaondoka yenyewe, unakuwa na uhusiano na Mungu, unatoka kwenye haya maisha ya zamani, unakuwa na uhusiano na shetani, unageuza tafahamu na mitazamo, unaanza kufikiri yaliyo ya juu. Mtu akielekea uzima, huwa hata fikra zinageuzwa. Hata kama ungekuwa peke yako, fikiri yaliyo juu, Kristo, dua na maombi, nyimbo za kuabudu, tenzi za rohoni. Ukiwa na mandoto mabaya mabaya yote yanaondoka, zinakuja za kimbingu tofauti, amani tu. Kwa nini huyu mtu amekubali kuelekea uzima?
Amekubali kuacha uovu mabaya. 17 anasema walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Kwa ndugu zangu, kuona wokovu wa Mungu sio tu kwa mtu yeyote. Waliovunjika moyo na kupondeka roho, na wakienda kulia, Mungu anasikia kilio chao na anawaponya na taabu. Haya, kwa mfano, huko kanisani unaishi na dhambi, unaitumikia dhambi, unalia mbele za Mungu, kweli atakuponya Mungu? Kwa sababu kumbuka, roho inapobeba dhambi haipo kwa Mungu, iko kwa shetani, na unafanya shetani hivi. Unaweza ukalia afu Mungu akuokoe na shida ulionayo? Hawezi. Ndugu zangu, tuache uovu. Kanisa, toka kwenye uovu, tuache mabaya. Na ndio maana tukishaokoka hatutegemei waganga, hatuwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Shida zetu tunamweleza Mwokozi. Imefika mahali saa hizi kanisa kutoa machozi mtu ni ajabu. Unadhani nini? Watu ndani mioyo haijapondeka. Roho hazijavunjika kumwendea Mungu. Kwa hiyo toba halisi haipo. Mtu akilia wanashangaa. Yaani saa hizi wamekuwa washiriki wa staarabu. Wamepaka poda. Anaweza kawa na kalesa na kifuta. Sionekane namna iko vibaya uso. Roho hazijapondeka hizi. Roho ikienda kwa Mungu, moyo umevunjika. Yaani nakwambia mtu anakuwa ni yeye na Mungu. Ukianza kuomba kila mtu hapa ni kuomba. Hakuna anayeshangaa makenji juu. Kila mtu anamwambia Mungu shida yake. Ndio maana wenzetu walilia, Bwana alisikia kilio chao akaponya na shida. Sawa. Sasa hapa tunakuja wengine kama hana shida. Hawezi kulia. Huko ana maagano ya kipepo. Ana magumu ya giza. Ana mahasira. Ana mauzinzi. Maakili ya dhambi. Si ndio shida Mungu atuponye. Sasa mbona hulii? Hujakubali kumsikiliza Bwana. Unataka bado endelee kuwa na uovu. Kumbe kusudi lake ni kwamba tuponye kila mmoja na shida yake. Yaani mtu toka ameokoka hajawahi kutoa machozi. Ukiona mtu analia anashangaa kweli. Mungu atusaidie. Kanisa tunahitaji kuiendea neema ya Mungu tumuone Mungu. Kama mioyo yetu haitavunjika mbele za Mungu na roho zetu kupondeka, hatuwezi kumuona Mungu. Unakuwa na kiburi, unakuwa na ukaidi, unakuwa na jeuri moyoni. Kama una njia zako za kujisaidia, Mungu ni wa nyongeza. Yaani unajifanya wewe kama mjuaji. Isipokuwepo roho ya kupondeka, moyo uliovunjika, unatetemeka unaposikia neno la Mungu. Ole wangu nisaidie Bwana, nisaidie nisiangamie. Ni mtu aliye na maamuzi, anapendezwa na uzima, anataka yaone mema kutoka kwa Baba wa Roho. Mstari 10, 16 mpaka 18. Andika na Hesabu 14:1 mpaka 9. Yaani Mungu atusaidie mahali hapa. Wewe mwenyewe kanisa unajijua. Tumekuja kwa Mungu tuyaone mema, tuone Mungu akituponya, tuone Mungu akituokoa na midomo ya watega hila, wanaotega majiani, wanaotamka madhara. Haya matenki ya maji yamejengwa, wachawi na waganga wanaenda wanatamka madhara ya waendee wanadamu. Ukiwa umeolewa, ndoa yako wanaitamkia madhara. Uko binti unatamkiwa mabaya, uko kijana, una kazi wanaenda wanatamka sifanikiwe huyu, wanaita nafsi ya mtu, wanamzika, wanazika maisha yake. Sasa sisi tumekuja kwa Mungu atuokoe na hayo, tuone mema. Waitamka vitu vyako kufa vifufuliwe, viwe hai. Wanazika maisha ya mtu asiwe na dira, asiwe na mwelekeo huyu. Anatamkia mabaya. Sasa wewe utaokolewaje na Mungu yaone mema, afufue maisha yako wakati wewe mwenyewe unayafanya si ya Mungu? Unaona unavyofarakana na mwenye mamlaka, mwenye msaada, mwenye wokovu. Hakuna kazi nyingine wanaofanya waganga wachawi, ni hiyo tu ya kuharibu maisha ya wanadamu, kuwasemea mabaya, wanamnyunyizia kwenye madhabahu zao. Hata ingekuwa mwanafunzi asoma binti, yani tunaharibu kabisa huyu. Sasa tumekuja kwa Mwokozi, ndugu zangu, tutoke kwenye hayo. Lazima ukubali kumsikiliza huyo. Haleluya. Sasa wewe umekuja kwa Mwokozi, Mwokozi anakuelekeza ili akuokoe uyaone mema, afunue uzima wa roho na mwili. Utaki kutekeleza nakwambia, utafunuliwa wokovu kweli? Ndio.
Sasa hizi watu wasema waokoka, wamekaa tu kwenye dini. Dunia inawaendesha. Wana mambo ya kipagani. Sasa Mungu atamuokoa mtu basi ana upendeleo sasa Mungu. Hana upendeleo yeye. Kwa hiyo tupate matokeo ya kuokolewa na Wafilisti na watenda mabaya wanaokuotea na kuwazia mabaya, lazima ukubali kumtii Mungu mwenye nguvu ya kukuokoa na hao. Bwana asifiwe. Usifanye maigizo kanisa. Yaani mambo yako yote unayojipangia kwa akili unaweza kaone mazuri, bila Mungu hakika utaangamia. Huwezi kupona. Tunashindana katika ulimwengu wa roho. Kama utakataa neno hautaokolewa. Ndio maana watu wanakuwepo kanisani wanasema okoka, ana misiba, ana mambo hayana majibu. Shida iko kwako, hujaenda kwa yule anayeondoa misiba. Bado uko kwa yule yule aliyekupa misiba. Yaani shetani amekutesa, amekupa misiba, tena umekaa kwake. Unakaa kwa jambazi kweli, utaokolewa kweli wewe? Au anakuja mwema, anasema njoo kwangu nikuokoe, hii misiba niondoe. Umeng'ang'ania kwa yule yule. Utaokolewa eti? Mungu atusaidie kuelewa. Mithali, naomba baba nisome 10 16 mpaka 18.
Methali sura ya 10 mstari wa 16 hadi 18. Kazi yake mwenye haki huelekea uzima, mazao ya wabaya huelekea dhambi. Akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye aachaye maonyo hukosa. Yeye afichaye chuki na midomo ya uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu.
Amen. Bwana asifiwe kanisa. Kazi yake mwenye haki huelekea uzima. Yaani mtu ambaye anapendezwa na uzima, alafu amekubali aone neema ya Mungu, kazi yake, mambo yake, kila jambo atakalofanya lazima liwe katika uzima, usahihi wa mafundisho ya Kristo. Awe kazini, awe shambani, awe shuleni, awe kwenye biashara, lazima kazi zake na mambo yake yote yataelekea kwenye uzima. Hata ambatana mauti, hata kama utakuta ujue siku zako. Acha uongo. Sengenyaji mpaka lini? Anamkuta mtu amebebelea mizigo, maana yeye kazi zake na mambo yake yote yanaelekea uzima. Akamwambia haya ni mamlaka za giza, pokea Yesu. Kazi yake mwenye haki siku zote anaelekea kwenye uzima wa roho. Haijalishi na shetani anataka kumdanganya, atajua huyu madanganya shetani. Wacha nimtii Mungu. Huna uzima wa roho yangu. Hivi umewahi kumwambia shetani usimdanganye, huna uzima wa roho yangu? Hata mwanadamu anakudanganya na kumwangalia hivi. Mwambie kwamba umeshinda uhai wangu. Mwenye uzima wa roho yangu ni mmoja tu kwenye roho. Pote amani. Epuka njia ili siko tayari kufanya. Umewahi kusema mama atajisikia vibaya, anatetemeka. Sio anatetemeka mwanadamu, hana wokovu wa hiyo roho. Wewe mwenyewe ndio unaweza kuwa msaada huyo, ukisimama wewe, huyo akaokolewa. Na ndio maana sema kazi ya mwenye haki siku zote lazima aelekee uzima. Hata kama anajadili wamekaa yuko kazini, lazima aelekee uzima. Hata wanapanga rushwa mambo gani, majini wanayaita. Mwenye haki atakataa, kwamba hiki siwezi kutenda, kama Mungu aishivyo. Hivi nadhani Yusufu alishinda ile jaribu kwa sababu alikuwa ni mwenye haki. Alielewa kwamba kazi yote anafanya lazima atende jambo alilomweleza Mungu. Yule mama alitafuta mbinu za kila namna kumwangusha Yusufu, mbinu za kila namna mharibie. Ndio maana mtu ukitangaza kuokoka unatafutwa ili waangushwe, lakini kwa kuwa umekubali kazi zako zote uelekee haki, utaenda uzimani. Mungu asimame kuokoka. Tena angalia ile nia ya moyoni. Bwana asifiwe. Hata kama zipangwe bila kukuotea, majeshi ya kila namna yajipange, kwa mwenye haki mmoja anakuwa salama, kwa sababu yupo Mungu ndiye anamtetea. Wewe ukoje? Kazini ukishawishika na wapagani unao. Yaani kama ni bendera ya CCM iliyochanika. Na mengine yamechangana tu. Hivi wewe unaenda huku upepo, unaenda huku. Yaani na ueleweki. Utauona uzima wa Mungu hivi. Hata hiyo kazini onyesha msimamo. Sasa hiki hapana, siwezi kufanya hicho kinyume. Hiki kinyume. Wewe ukoje? Unatetemeka wanadamu zani wana wokovu wako, wana wokovu wa roho wao. Uzima wa roho yako uko kwa mmoja tu. Na mtu yeyote Simama na Mungu ukapata kibali kwa Mungu, yaani anatengeneza njia tofauti na haki. Yusufu aliposhinda pale, shetani alikuwa amemwandalia bomu mbele yake, alienda kutendewa mambo makubwa na Mungu. Jambo lolote ambalo linashindana na wewe usiendee kuishi nini. Ukishinda lazima utarajia kupata mema kwa Mungu. Ili ukifeli una hasara na maangamizo milele. Lakini ukishinda unatokea mwingine. Lazima Mungu afunue mema. Lazima ajidhihirishe kwa mtu wake, kwa sababu amependezwa na uzima. Lakini watu wengi wako kanisani, yaani wengine mpaka wahubiri wanapenda mauti, anapenda mabaya, mauongo, matamaa, mapepo ya utagusi yamekaa ndani mwake, anaendelea nayo. Ndugu zangu, hatuwezi kumuona Mungu hivyo. Kazi ya mwenye haki, yaani lazima chochote anachokifanya, kazi yake mwenye haki lazima ielekee kwenye uzima, yaani iendee kufanya Mungu anavyotaka. Unakuwa mwaminifu hata kufa, uchanganyi na mauongo uongo. Wengine hapa akipewa hela amepewa Mungu, yaani na ibada kwa hela. Yeah, basi hata Mungu ameona hizi nimepata angalau nikipata hii 15,000 mambo yanaweza kaenda vizuri. 15,000 siku hiyo itachukua 10,000. Wewe unatumia 5,000. Tena wakati mwingine inaweza kuchukua hata 12, wewe unatumia 3,000. Unanunua sukari itachukua. Unanunua mchele itachukua. Na mtu yule asiyekuwa mwaminifu kwa Mungu anaweza akatoaje? Si yeye anaendeshwa na mtu mwingine. Kwa hiyo linakuja linakula zote, baadaye unasema hivi hela imeenda wapi? Huwezi ukayaona mema ya ulinzi wa hizo hela wala kazi unayofanya, kwa sababu macho yako, nafsi yako, roho yako haielekei kwenye uzima. Hauendei mwenye mema. Lakini katika hali yote unapojidhiri kwamba vyovyote vile siwezi kusimama kinyume na Mungu. Hii ni kama Mungu hajanikusudia, jina la Bwana libarikiwe. Siko tayari kutenda tofauti. Lazima mbele yako yaje mema. Njia zina Mungu. Bwana asifiwe. Tatizo nakaa kwenye udanganyifu. Akikudanganya tena unakubaliana naye wakati hana uzima wa roho. Kwa kanisa lazima kazi yako na kazi yangu yoyote unayofanya ielekee kwenye uzima. Usifanye kazi inayokupeleka kwenye mauti. Acha kazi mbovu, acha kazi mbaya, acha kufanya mambo ambayo yanaangamiza nafsi yako. Ishi na mauti, iwe chini ya ghadhabu ya Mungu. Acha. Kazi ya mwenye haki huelekea kwenye uzima. Jambo lote analofanya lazima liambatane sawa sawa na neno la Mungu iliyobeba uzima wa roho. Lolote. Uajiriwe, umeajiri, ufanye kazi yoyote, chochote unachotenda, chochote unachoongea kielekee kwenye nini? Uzima. Mungu anaona ile nia, huyu mtu anahitaji kuelekea kwenye uzima, anatakiwa atendewe mema. Kwa hiyo tumejifungia kupata mema kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kufanya kazi zinazoelekea kwenye mauti. Siko kinyume na Mungu, mtu anaendea. Ziwe kauli kwenye vinywa, anaongea maneno ambayo kinyume na Mungu, na umefundishwa kwamba kinywani mwako na kinywani mwangu neno ovu lisitoke, kelele, matukano, matusi viondoke kwenu. Hata hapo kufumua matusi hapo. Hivi hiyo kazi unayofanya si nani kama mtu wewe? Utakuwa na Mungu wewe? Hata kama ukosewe, tumefundishwa lazima ujionee kuelekea nini? Uzima. Hata ingekuwa mtoto amevunja chupa, haya ukatukana chupa inarudi. Unajua kuna mambo mengine ndugu zangu ni ujinga shetani tu anapanga. Haya ameharibu sana kweli, amefanya tofauti. Baada ya kutukana huyo ndio yanatengenezeka. Ufikie hatua unakaa chini, kama ni kweli nakwazika, ni kweli nachukia, natukana nataka. Baada ya matusi hayo nini unapata? Unapata hasara mbili. Chupa imevunjika na umekosa Mungu. Maana uliongea ni mauti. Una Mungu. Unatarajia kuna mema yatatokea? Utakuwa salama wewe? Sawa sawa. Hata hakuna maana yote mabadiliko yatakayoonekana. Amekukwaza yule baba, umenuna. Baada ya kununa yule mama amekukosea, umenuna, umekwazika. Unaangalia. Mama, ni salama. Moto umekuwa unaona, baada ya hapo nini kinatokea? Atakuja Mungu atengeneze hiyo ndoa. Ataleta amani kweli. Wakati unachofuata ni mauti. Unachokifuata ndio unakula. Umefuata mambo kinyume na neno, usitarajie kwamba atatokea Mungu atende mema. Hata baraka hutaziona. Unataka muishi kama kituo cha polisi, utakachoona ni mabaya siku zote. Kwa kanisa lazima kazi zetu, mambo tunayoendea yaelekee uzima, yaelekee.
Kuelekeza. Hujafanya Mungu anakuelekeza, omba Mungu akupe neema utekeleze maagizo yake kama unaliyofanya. Bwana nisaidie. Huu ni ujinga. Sio unaangalia akutendee mema wakati hujawajibika kutekeleza aliyokuambia. Tunatekeleza kwanza. Haleluya. Simpo wafanyakazi hapa eti. Unasubiri mshahara mwisho wa mwezi, unatangulia kufanyeje? Kufanya kazi. Unapata mshahara bila kazi. Unatangulia nini? Wajibu. Unatekeleza kwa uaminifu au unaweka tumaini kupokea mshahara wa ile kazi. Sasa watu wengi tunataka tupokee kwa Mungu mema, wakati kazi unayofanya sio ya Mungu. Lazima uwajibike kutekeleza na kuambia. Anasema msikilize, kubali kumsikiliza na kutekeleza na kuambia, ili ndio tupokee mema. Hata hao waliolia kwa ajili ya taabu na shida zao walikubali kumsikiliza Bwana wa hizo roho, wakaishi na maagizo ya huyo Mungu. Mungu ndiye akasikia taabu zao wote akawaponya. Sisi tunataka uponyaji, alafu unachokifanya sio cha huyo mponyaji. Ni mambo ya ajabu. Serikali kupe mshahara, kazi unayofanya sio ya serikali. Inawezekana? Unaenda kwenye kampuni, ufanye kazi ya hiyo kampuni, alafu mwisho wa mwezi unataka mshahara. Inawezekana? Hapo tunapofarakana na Mungu. Mtu anachowaza sio cha Mungu, anachoongea sio cha Mungu, anachotenda sio cha Mungu, aliyoweka moyoni sio Mungu. Hapa sema Mungu, nipe uhitaji wangu. Mchungaji, nataka nimuone Bwana. Hivi utamuona Bwana au miungu? Umepishana naye. Tekeleza nakwambia. Tutende anachoelekeza. Tuishi. Amesema tujifunze neno, tukubali kujifunza. Kuhudhuria ibada, tukubali kuhudhuria ibada. Tunaposikia neno la Mungu tulitendee kazi. Tukubali moyoni. Ulitendee nini? Shetani amepata mlango wa kuwapoteza watu huko kanisani kwenye kundi la kilokole. Mioyoni anakataa. Yeye anapokea maneno. Yuko kinyume na neno. Huyu mtu amepotezwa vibaya. Ila anaomba Mungu ampe neema. Bwana nisaidie. Chochote akipata tu Bwana anisaidie. Lakini neno la Mungu amefanyaje? Jamani, tutamuoneje Mungu ili tunapishana naye kanisani? Turudi tu. Tutekeleze, tuishi kazi unayoifanya yoyote ielekee kwenye uzima. Sifanye kazi mbovu makanisani. Kazi ambayo haitakuokoa. Haina wokovu wa roho yako. Mtu unaloga eti uchawi utakuokoa na jehanamu. Umeng'ang'ania mauzinzi, matamaa, mauongo. Anavuta sigara, anatafuna bigiji. Yaani hao yaani wewe hadi kabisa ponzi. Baada ya kujitoa mhanga kuanza kushughulikia hiyo nguvu na kuifunua, eti yeye ajificha atafune bigiji wasijue, hata kikutana na pembe sio na harufu ya sigara. Sasa maana yake nini? Hivyo umekusudia kweli wewe uone uzima wewe? Yaani yuko kwenye sheria. Natafuna tafuna nini nini, harufu itoke. Na aliyekwambia hayo yule anayefanya kazi. Sio maelekezo ya Mungu hayo. Maelekezo ya Mungu sisi hatufichi dhambi, tunaifunua dhambi na tunakataa kazi mbovu. Na zitamkia hata siwahi kuroga mimi, nashughulikia roho ya uchawi. Cheka kabisa. Uchawi ndani yangu hamna kukaa. Mapando yote washa moto. Wewe ulijifunza na kuroga, hujawahi kukataa. Utaacha kuroga wewe. Kama wengine sasa sijawahi kujifunza, lakini najua dhambi yoyote humu ndani haitaki ikae. Naishughulikia zote, ya uzinzi, ya tamaa, ya uchawi, ya uongo, hila, unafiki, na ng'oa moja moja, chomoka. Washa moto. Wewe ambao unaloga uishughulikie, wewe unataka mema kweli? Tukitaja dhambi wenyewe tunakataa, mwenyewe ni kama dhambi hajawahi hata kuzisikia, wakati unazo moyoni. Utashinda dhambi. Ulikuwa mzinzi, roho ya uzinzi acha kuifyeka kwenye nia, kwenye nafsi, kwenye moyo, kwenye fahamu, kwenye ubongo, popote panga la uzinzi na kung'oa. Cha toka. Anaiangalia jamani, zinakuja anazipokea. Kila kitu unapokea. Sasa ndugu zangu, tunatakeje hivyo sasa? Tutafanyaje kazi inayoelekea kwenye uzima wakati kazi mbovu zimo ndani ya mioyo? Unakuja kwa Mungu ufunui. Anaficha dhambi. Hivi wewe unaficha dhambi utamuona Mungu? Uma moyoni umeficha dhambi, ingia na Mungu humo. Ufanye kazi ya mauti ambayo ni dhambi ndani yako, ufanye tena uzima humo. Haiwezekani. Yaani Mungu akufungue fahamu, uelewe hiki. Kazi yake mwenye haki huelekea uzima, mazao ya wabaya huelekea kwenye dhambi. Kwa hiyo kumbe kuna mazao ya wabaya.
Mwenyewe ataelekea kwenye dhambi, lakini mwenye haki anaelekea uzima. Kazi yote anayofanya, mawazo yote anayowaza, namna yote anayoiendea, lazima iende kwenye uzima. Wewe ukoje kanisa? Tuna changamoto sasa hivi, tunahitaji neema ya Mungu. Watu wanataka kuchuni sauti kuimba kanisani, kufanyaje? Dhambi ishasahau. Nataka eti amwimbie Mungu. Hivi kweli inakuwa ni kumwimbia Mungu au mazongozongo? Mangoma ya kisafara. Kama za mila, ndugu zangu, zikatusaidia. Tuliendee kusudi ndani ya vibao vya mioyo yetu tumuone Mungu. Mstari wa 17, akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye aachaye maonyo hukosa. Akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima. Anayekubali kurudiwa na Mungu, kurejea, yule mtu anarudi kwenye njia ya uzima. Ila mtu anayekataa maonyo anakosa kurudiwa. Neno linakuja ndugu zangu, huwa linatusema mahali hapa, linatusema mtu alivyo. Mtu anakataa kurudiwa, anakataa kurejea. Eti utarudi kwenye njia ya uzima kama unakataa kurudiwa? Sababu Mungu anapotusema na kujifunua, nia na lengo nirudi, na elekezo nilikokosea, ninakoenda kwenye maangamizo anirudishe, nirudi kwenye njia ya uzima, nitoke kwenye mauti. Mtu anaelekeza na anashupaza shingo, ninaenda huko huko. Wewe kuna chato huko lina meza watu, hamna shida, tokete. Yaani wewe unaelekezwa kwamba unakoelekea sio, ni mauti hiyo njia. Rudi, tembea na haya, fata haya, fata haya. Hataki kufuata anayoelekezwa. Huyu mtu hawezi akarudi kwenye njia ya uzima akiwa anakataa. Kanisa, tusikatae neno, tusikatae maonyo. Bwana tusaidie, na Mungu anisaidie hata mimi. Anasema taifa linaweza kuangamia kwa kukosa mashauri, pia taifa linaweza kupona kwa mashauri, na mtu anayekataa mashauri hawezi kupona. Maonyo yanatuokoa, maonyo yanaweza kutuponya. Sababu napoona nakubali maonyo, yamebeba uzima wangu yale maonyo. Lakini ukiona unakataa maonyo, mauti yako unaenda nayo. Moyoni mwako kubali kurudiwa. Kubali kurudi kwa Baba wa roho katika uhalisia, tena rohoni, bila kufanya maigizo. Unajua kuna wengine anataka nirudi baba, nirudi. Anasema mdomoni anataka rudi. Alafu hapo hapo tena anaendelea na mambo yale. Hiyo ni ya mdomoni ya geresha. Moyo ndio amue kurudi. Na ubaya ule ambao umo moyoni ndio amue kuacha. Mungu ndiye anamtazama huyo mtu, atamrudisha kwenye njia ya uzima. 18, yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu. Kwa ndani ya vibao vya mioyo tukificha chuki ambao ndio uovu, huyu mtu lazima awe na midomo ya uongo. Hata kuomba ataomba uongo tu, hata kusema. Ndani ya mioyo yetu ndugu zangu, tusifiche chuki, tusifiche uovu, tusifiche ubaya. Wanandoa wenzangu, hata mngekuwa mume na mke mmepata neema kuokoka hivi, usifiche kitu chochote kwa mwenzio. Unapoficha kitu ambacho unakiweka siri, huwa kile kitu kinaendelea kuumbika, kinajenga ngome ya kuwatenganisha wewe mwenyewe na Mungu kwanza. Shetani maana anashughulika na mtu mmoja mmoja kwanza. Unajiona kama una hekima sana, una mambo yako mwenyewe. Haya hastahili, haya ajue na mke wangu, haya ni ya kwangu peke yangu. Sisi tunachojua tulichofundishwa na Kristo, wawili wanakuwa mwili. Sijui wewe sasa kama mmekuwa miili miwili, si maagizo ya kufundishwa na nani? Kuna mambo ya ajabu. Heli inaenda kutolewa huko. Zisiombe zingine. Hayo mambo ndugu yangu, hayo sio. Sio maagizo ya Mungu hayo. Kuna shida hapo. Yaani kuna hila nyingine. Sisi tukubali kutii maagizo ya Mungu alivyotuambia. Hata kama nimekosea sana, Baba nisamehe. Naona nimekosea leo, baba, nimekosea. Nisamehe tu. Maana Mungu ametuagiza tuwe mwili huu, tuwe nia hii, tuwe kitu hiki. Sasa kama zingine unatoleaga huko sasa, sijui umekuwa miili miwili, umejigawanya, umetoka kwenye neno. Unatarajia uone mema kwenye hiyo ndoa? Huwezi kuyaona mema. Yeye anayemsikiliza Baba wa roho alichoelekeza au anatenda, lazima mbele yake apate mema. Kwanza atatembea na uzima, mbele yake yanakuja mema. Yeye anayeishi kinyume na yeye anayetuelekeza Baba wa roho, lazima yeye mwenyewe atatembea kwenye mauti na mbele yake kuna mabaya. Tutii Mungu kabisa.
Sema amen wanandoa. Haleluya. Tuache upagani, ndoa zinaendeshwa na wenye ndoa. Tumekubali kuja kwa Mungu, lazima Biblia iendeshe. Alichotufundisha kwenye neno tunatii, tunatekeleza ili tuyaone mema. Kama tutekeleze hatuwezi kuyaona mema. Hesabu 14:1 mpaka 9, Warumi 12:9 mpaka 21. Kumbukumbu 5:32 na 33. 14 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yaani Bwana tusaidie, tukubali kumsikia Mungu. Sikilize Baba hiyo roho amekuelekeza nini. Tunapotekeleza ndio tunapona, tunapoliishi neno ndio tunaenda kwenye usalama. Ukiliacha neno unaenda kwenye maangamizo. Manake kazi zako wewe hazielekei kwenye uzima. Neno la Mungu ndio uzima. Warumi 12 mstari wa 9 mpaka 21. Kumbukumbu 32 na mstari wa 33. Some hiyo Hesabu 14:1 mpaka 9. Yaani mtu kimwasi Mungu kafanya mambo mengine, unakuwa unafanya kazi ambayo inakupeleka kwenye mauti, kwenye hatari. Kiacha tu maagizo ya Mungu, kazi unayoifanya hiyo ya mauti.
Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi. Wakalalua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema, nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Amen. Bwana asifiwe kanisa. Yaani nafsi ya mwanadamu inapofanya maamuzi kwenda kutii maagizo ya Mungu, kutekeleza neno la Mungu, kazi yote tunaifanya, jambo lote tunaliendea sawa na Mungu alivyokuagiza, huwa Mungu anakuwa pamoja na yule anaenda kumwangalia, na doria inawekwa na ulinzi. Sasa kabla huyu mtu hajaachiwa, yeye anaanza kutishiwa. Ndio kawaida ya dhambi. Ndio maana watu wengi wako kanisani dhambi hawajatoka kwenye dhambi, inawatishia kama ina nguvu, yaani kama yenyewe bouncer. Huyu mtu akiogopa kuishi, amerudi kule kwenye dhambi. Ndio maana hao Waisraeli walikuwa wanaambiwa, yaani kina Yoshua anawaambia wewe wewe wewe, yaani hao mnaoona hao watakuwa chakula chetu, maana hawana uvuli wowote. Bwana amekwisha kuondoa uvuli juu yao. Wala msiwaogope, msimwasi Bwana. Ndugu zangu, lazima uwe na maamuzi kutokumwasi Mungu. Usiogope hao unaoogopa. Mtu anaishi na dhambi, anaogopa watu au nguvu yenyewe imemtishia, kwa anaogopa na kaa chini, anaendelea kumwasi Mungu, yuko kinyume na Mungu, yuko kanisani, ana uadui na Mungu, anatenda hiana nyumbani mwa Mungu. Sasa yeye mwenyewe kule shetani anaanza kumwelekeza mbinu eti ajifiche na Mungu. Kanisa, huwezi Kumsikiliza yeye na kumtii. Usimwasi Mungu. Usimwasi Mungu alichotufundisha. Akiwa na maana, mtu aliyekubali kuambatana na Mungu lazima aendeshwe na hilo neno kwenye maisha yake. Awe binti, awe kijana, uwe mama, uwe baba, akubali kuendeshwa na hilo neno. Maana nilikuwa nawaambia hata wenzangu, wanandoa wenzangu, hata kwenye ndoa tuendeshwe na neno, sio na maneno. Mtu anaanza kuendeshwa na maneno, hata kama amekuta huko mitaani, kisha wanawake bwana, sio kufuatafuata mwanamke anachoongea. Hao wanawake wana nini? Na wote mwenye asikie wewe. Ameshika. Naye ambaye kinyume na Mungu kushika rahisi Mungu naye atokake. Hata kama alipandiwa siku nyingi ya ng'oa hayo mapando. Huwezi kumwona Mungu. Umejizibia, umejiharibia. Mwisho utakuwa mbaya. Huwezi kumwona Mungu. Kwa Israeli walifika hatua, yani wakaiogopa dhambi mpaka wakaanza kulia, wanalilia dhambi. Waendelee kukaa kwenye dhambi, warudi Misri. Mambo ya ajabu shetani anayofanya kwa watu. Mtu asipokubali kusikiliza sauti ya Mungu, maagizo ya Mungu, mtu anaweza kaanza kulilia dhambi. Usiku kucha walilala wanalia. Mungu hataki kutuua. Eti Mungu anaweza kaua. Mambo ya ajabu, dhambi ikikaa. Na mtu akifanya toba, anaamua, akitishiwa na nguvu za uchawi, waganga, anaona kama Mungu anaenda kumuua tena. Wakati huyo uliombeba ndiye amekuua. Sasa uko hai wewe. Niambie itakuwaje hai eti? Unaishi na dhambi itakuwaje hai? Tena unaenda kwenye uzima anakutishia. Kama naenda kufa naangamia. Ndivyo alivyoambia hao wakaanza kulia. Tungebaki tu Misri turudi. Waisharudi zamani wanaongea hivyo wakarudi na kurudi, mafahamu yote akarudi Misri. Wakaondolewa kwa Mungu. Wanashangaa Musa anarudi. Imekuwaje sasa? Tena wanawanung'unikia, wamempoteza. Mungu atusaidie. Kanisa, Bwana atusaidie. Wepo kanisani una mambo ya Misri, una tabia za Misri, mienendo ya Misri, mawazo na unayoyatenda. Huwezi kumwona Mungu. Bwana tupe neema tu. Turejee. Watu wa Mungu ambao wameanza safari ya kwenda mbinguni, kazi zao zote zinaelekea uzima. Kalebu na Yefune wanawaambia hamna, hawawasikii hao. Hao wenyewe walikuwa kazi zao zote zinaelekea uzima, hawatishiwi na kitu chochote. Mtu ukiwa na Mungu huwa utishiwi. Mungu ndugu zangu anaweka uhodari na ujasiri, ushujaa. Kalebu walikuwa na Mungu, walikuwa kazi zao zote wanaelekea uzima. Hata kama ungeona kitu kinatisha, unajua Mungu wetu ni mkuu kuliko hivi. Wanaambia kutuliza mkutano, jamani, msimwasi Mungu. Hao mnaona msiwaogope. Hao watakuwa chakula chetu. Eti wewe yanayokuogopesha, si unaona yajua ndio yamekuzuia usiende kwa Mungu. Mwingine anaongea kwako humo humo ndani. Hamna. Nyamaza tu, huwezi. Nilikutana na mtu mmoja huko akasema, yaani makumbi yetu sisi haya. Makali kabisa. Makali kweli. Sasa si ya kuzimu. Mwenye mbingu na anga. Yeye ni wa mbinguni, haya kuzimu. Sasa itakuwaje? Lakini upo kanisani mtu unaona kilima. Ndio maana nimekaa kwenye nguvu za giza. Ukubali kutoka kanisa. Mungu atusaidie. Tusimwasi Bwana, wala tusiwaogope. Wawe wanadamu, ziwe sauti, wawe Wafilisti. Waganga na wachawi wanatishia watu kweli. Hao ni wanadamu tu. Usimwogope yule anayeweza kuua roho na mwili na kumtupa mtu jehanamu milele. Na saa hizi tuko hapa, huelewi lini unaondoka, hata mimi sielewi. Hata mwisho hatuelewi ni lini. Kwa hiyo tusimwogope huyo. Tukamtii huyo. Tukatende ya huyo ili tuone uzima wa roho. Tuyaone mema. Wewe unaogopa watu, unaogopa vitu. Hata akikuja kwako mgeni, ilikuwa ibada imeisha hapo, unamuogopa. Nikimwambia atajisikia vibaya. Twende kanisani. Unamuogopa mwanadamu. Hata ujiombee. Kama Mungu nisaidie mimi ibada inanikosanikisha. Mara nyingi wamekuwa wageni ndugu. Tena mwingine ndiye anakuja, nimekuja kusuka nywele. Wengine wana ibada iko kusuka nywele. Hivi kweli wewe utamuona Mungu? Unaogopa mtu. Umeeleza ukweli. Huko ndani mna shida huko. Lazima mwenyewe ujiombee kwamba Bwana Nielekee uzima, niyaone mema, nione matendo yako makuu ya maisha yangu, nione uwezo wa uungu unaotenda kazi ndani yangu, nikikuita unaitika. Kwa hivyo sema mwalimu sana, sio unatumainia mchungaji, unawaza mimi nitampigia mchungaji aniombee. Yaani uombaje mwenyewe Mungu anafanya. Hayo ndio mema Mungu anaachilia, karama na vipawa. Unakutana na mtu ana shida mwenyewe unamshuhudia na kumwombea. Itatokea kama utekelezi Mungu anayokuagiza kweli hapo. Mungu wa mbinguni atusaidie. Tunahitaji kuiendea neema ya Mungu. Some hiyo Kumbukumbu ili twende tukaombe. Bwana atusaidie. Toke mahali pale ndugu yangu ambapo ulikuwa umekaa. Huwezi kumuona Mungu. Lazima tukubali kurejea kwa Mungu wetu. Semeni wana, nisikilizeni. Kubali kumsikiliza Mungu. Sio unasikia sauti zingine ndio zinakuendesha, huwezi kumuona Mungu hivyo. Some hiyo Kumbukumbu 5 mstari wa 32 na 33.
Kumbukumbu sura ya 5 mstari wa 32 na wa 33. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunzeni basi mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki.
Amen. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo tunaelekezwa kila mmoja akubali kutunza, kutenda kama Bwana alivyotuamuru, alivyotufundisha. Ndio maana anasema tunzeni basi mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu. Utende vile ulivyoamriwa na Bwana Mungu wako. Mungu wangu ameniamuru nini? Anasema msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Yaani usiache yale aliyokuamuru Bwana ukashika mengine. Msikengeuke. Unapokengeuka njiani, ndugu yangu, ulikuwa umekengeuka, rudi mchana wa leo. Usikengeuke. Yale Mungu aliyotuamuru, yale Mungu aliyotufundisha, twende kwenye hiyo njia. Huko ndio kuna uzima wa roho zetu. Huko ndio kuna mema. Kuna kufunguliwa kwenye vifungo ulivyokuwa umefungwa hata hujui. Shetani anaweza kumfunga mtu hata mtu hajui vifungo vingine. Hasa kama vile vifungo vya laana, vya maoneshi. Achana na vifungo vya uchawi. Wachawi wanafanya maagano ya vifungo wenyewe. Wanakubaliana kufanya agano. Lakini mchawi anaporoga mtu, anaweza akakuroga akakutamkia mambo ambayo huyajui. Ya kupata. Wakiwa kwenye madhabahu zao wanatamka mabaya. Sasa ili tuone Mungu akitufungua kwenye hivyo vifungo vya kuonewa, lazima tutende yale Mungu aliyotuamuru. Kanisa, tenda hayo. Tumekuja ili tufunguliwe, tumekuja ili tuponywe roho zetu, miili yetu, ndoa zetu, ubinti wako, ujana wako ufunguliwe kwenye maoneshi ya vifungo namna mbalimbali ambavyo adui amefanya katika ulimwengu wa roho. Tenda Bwana aliyokuamuru. Ishi Bwana alivyokuamuru. Tekeleza Bwana alivyokuamuru. Katika haya maisha aliyokupa, kazi zako zote zielekee kwenye uzima. Na ni kazi ya Mungu kufungua. Yaani mengine ambayo huyajui, Mungu ataanza kukufunulia na kuelekeza. Hata kama ukiingia kwenye kuomba, unaanza kuelekezwa jinsi ya kuomba ambavyo ulikuwa hujui. Na unaonyeshwa mambo makubwa na magumu uliyokuwa huyajui. Kuna mambo mengi huyajui, lakini na wewe huyajui. Shetani ambaye anaweza katenda katika ulimwengu wa roho. Lakini pale ambapo wewe mwenyewe umekataa kufanya Mungu anayotuamuru, umejizuia. Hiyo neema haifunguliwi. Unaanza kunung'unika kama mpagani. Na wakati mwingine unaweza kukuta unashauriwa tuende kwa mganga. Umeharibiwa wewe, kuna mambo hayajaenda vizuri. Wakati Mganga na mchawi ndio anafanya hiyo kazi. Mungu wa mbinguni atusaidie. Walikuwa Israeli wanaenda kwa waganga. Kwani njia walizonazo sio Bwana alizowaamuru, wazinzi, waongo, walevi, wavuta bangi, wala sigara, wanakunywa viroba, wanajificha, wanadhani wako salama. Akija kupata shida hana mwokozi. Ukimkuta anaimba Mwokozi wangu ameniweka huru, huku mfungwa. Wanaimba uongo. Mahali hapa tusiwe hivyo. Bwana tusaidie. Mahali hapa iwe kituo cha kufunguliwa vifungo vya namna mbalimbali. Yaani ndugu zangu, tukija hapa iwe ni kuponywa, ndio kusudi la Mungu. Tutende sasa aliyotuamuru. Tutekeleze. Njia zetu ziendee kwenye uzima. Mioyo yetu ielekee kwenda kwa mwenye mioyo aliyoiumba, kufanya yaliyo yake. Nia yako ndani ni nini? Na hata kija mtu aseme I see, kuna kanisa la Mungu pale. Kwa nini hao watu mioyo yao wamekubali kutekeleza Mungu anaowaamuru? Wameshika, wanatembea na neno. Lazima mlipuko wa Roho Mtakatifu na utendaji wa Mungu utendeke. Hata kija mtu asema nao wale watu wameokoka. Ah, yule mama ameokoka. Ah, yule baba ameokoka. Kwa nini? Anayoyaendea yanaelekea kwenye uzima na anaishi na mema ya Mungu. Wewe kanisa ukoje? Yaani Bwana tusaidie. Shauku na kiu yangu nimuone Mungu mahali hapa. Basi na uwe na shauku hiyo kutaka muone Mungu juu ya maisha yako, ili tumuone Mungu mahali hapa. Usifanye kazi mbovu ambayo inakupeleka kwenye mauti. Usiendee mabaya, kataa mabaya, endea mema. Ni maamuzi moyoni, ndugu zangu. Dhambi haina nguvu yoyote. Wewe mwenyewe unapokubaliana nayo na kuendelea kuitii, umeipa nguvu. Kwa sababu inaongea ndani mwako unatekeleza. Inaongea unatekeleza. Mungu anaongea huwezi kutekeleza kwa sababu inaendelea kuwa na nguvu kwa sababu unatekeleza. Na Mungu unapokubali kutii, kadri unavyotekeleza maagizo ya Mungu ndio unakuwa na nguvu ya Mungu. Sasa umebika hapa na nguvu za shetani. Haya anaanza kuona kama Mungu hawezi. Wakati anayotekeleza sio yako. Ili uone nguvu ya Mungu na utendaji wa Mungu, tenda Mungu anayotuamuru. Tekeleza, ishi. Acha upagani upagani huo. Mambo ya mila mila hayo toa. Vua hayo makoti. Uone nguvu ya Mungu na utendaji wa Mungu. Yaani tunalala safi Geita kama katoto kachanga. Ndoto za kimbingu mbingu tu. Unaamka unajisikia vizuri. La kabisa toka moyoni. Kwani mtu amekubali kutekeleza yale anayoamriwa na Mungu, lazima Mungu amtendee mema. Lazima kulinde kushinda ukuu wa dunia. Doria tulionayo sisi kubwa mno. Tunalindwa na malaika usiku na mchana. Doria ipo. Uchawi unaelewa unaelewa. Upo mchawi hapo? Unaelewa? Sasa hapa amesema amekuja hivi ametafuta kabomu arushe. Hakana kazi. Doria tunaopewa. Lapo utasalimika, funua tu uchawi. Unajifunza vizuri hivi unataka kuroga vya humu. Hamna kuroga hapa. Haleluya. Hata usiposema amen, mbingu inasema amen. Yaani mwenye mbingu ametukusanya mtu mmoja wote analoga. Sisi tumekusanya tuache baba. 33. Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Ndugu zangu, tuende na maagizo ambayo Bwana ametuagiza. Usishike maagizo ambayo sio ya Mungu. Usiyaendee ambayo Mungu hajakwambia. Hauwezi ukawa hai kwa Mungu wakati unayotekeleza sio ya Mungu. Mtu akitaka uwe hai kwa Mungu, ishi na Mungu, utembee na Mungu, ulale na Mungu, lazima utekeleze Mungu anakuagiza. Uendee njia Mungu aliyokuagiza. Maana ametuagiza rika zote na namna yote. Hata tukija kwenye ndoa kuna katiba umetuelekeza tuishi. Maana nilikuwa nakumbusha wanandoa wenzangu, sio somo la ndoa, lakini lazima tukubali kutenda sawasawa na maagizo Mungu aliyo. Ulikuwa na mambo yako yale, acha leo. Kama tuna 2000, watu tujue tuna 2000 ndani. Sio unatoa 500, 1500 ya kwako peke yako umeifichia, ndio unaenda kutolea chooni. Wewe upagani, una Mungu. Huwezi kuwa hai kwa Mungu. Kwa kinyume. Ana sasa mka alafu sasa. Hapo anasema ame wacha mambo yako, ame wapi? Tengeneza unayofanya, ame ipi? Ame ambatana na kutekeleza. Amesema tuende njia yote aliyotuagiza Bwana Mungu wetu. Kila sehemu ametuagiza.
Ndio mambo makubwa Mungu ameyafanya ya ajabu. Biblia inasema mume na mke wamekuwa mwili mmoja. Hiyo siri ni kubwa. Mguu na mkono. Kwa kanisa lazima tukubali kutii na kutembea na maagizo ya Mungu ili tuwe hai. Binti, hautakuwa hai kama utembei na maagizo ya Mungu na maneno ya dunia. Unaumwa kanisani, utaongozwa huko. Huwezi kuwa hai. Kijana, dada, mtu anakupenda. Pepo zako zimejaza uasherati. Wewe utakuwa hai kwa Mungu hivi? Waliookoka wanafanya hivi? Huwezi kumuona Mungu hivi. Hayo maagizo sio ya Kristo. Tunatii maagizo ya Mungu ili tuwe hai na kisha tuyaone mafanikio ya huo wokovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nadhani kuna mtu Mungu amesema naye. Kama amesema na wewe, ni vizuri kufanya maamuzi mchana wa leo. Vile ulivyokuwa unaendea, njia ulizokuwa unaendea kinyume na Mungu, mchana